Wale ambao wanapenda kuandika vichwa vya habari au ujumbe, andika unasubiri nini? Andika unasubiri nini? Wewe andika tu hivyo hivyo. Unasubiri nini? Kama ni kweli umeokoka na unajua kabisa umeokoka, unasubiri nini? Kupata heshima au kupata aibu? Kama unajua umeokoka, kuna vitu viwili viko mbele yako, heshima na aibu. Mbona umeandaliwa vya kutosha, lakini unashindwa kuwajibika? Umefundishwa vya kutosha, lakini unashindwa kuwajibika. Umekuwa equipped, umepewa vipawa, karama, huduma, umedhaminiwa kwa jina la Yesu, umekabidhiwa silaha zote za kutosha. Hata Mungu mwenyewe anajivunia, anakuita wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Mungu anajivunia wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa unasubiri nini? Mungu amekupa nguvu, amekurichaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uko vizuri, ufahamu wako ndio huo, na unajua kweli iko wapi. That's why uko hapa kila siku. Kama ulikuwa unajua hapa hakuna kweli, ungeenda kwingine kutafuta kweli, lakini unaifahamu kweli, ndio maana uko hapa. Sasa unasubiri nini? Unataka nini kifanyike? Bwana asifiwe sana. Umejazwa na Roho Mtakatifu, umeshapewa nguvu na mamlaka unayo. Ulishaambiwa, tazama nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho kudhuru. Sasa wewe unasubiri nini? Unaogopa nini? Au ni uvivu tu? Unaogopa kitu gani? Jamaa, hivi mnanielewa ninavyozungumza? Umeshafahamu kwa kiwango kikubwa sana Ukristo ukoje kupitia mafundisho yanayofundishwa hapa. Kumfuata Kristo maana yake ni nini? Kujikana, kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo. Na umeshafundishwa mara elfu, mara nyingi tu. Yesu akikwambia jifunzeni kwangu. Mnanielewa ninavyozungumza? Jifunzeni kwangu, muone ninavyofanya, alafu mtakuwa na raha nafsini mwenu, maana mzigo wangu ni laini na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha wapi? Kila kitu kimekuwa well cleared, yani umekuwa umeshajua kila kitu vizuri. Lakini sasa tatizo ambalo linakuwepo, tunaendelea tu kuwa kama watu wa dini. Watu wa dini tu, tunakuja kusali na kurudi. Huko mitaani hatuna effect yoyote. Nikisema effect, si mnaelewa? Hatuathiri lolote. Hatuathiri lolote. Hakuna mtikisiko wowote kule nje. Haleluya. Mungu atusaidie. Kwa mfano, Biblia inasema hivi katika Luka 12 mstari wa 47. Tasoma hapa, ndio andiko letu la kwanza. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atafanya nini? Atafanya nini? Ui. Hamna Biblia?
Haya, fungueni Biblia. Fungueni Biblia. Luka 12:47. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atafanya nini? Atapigwa sana. Nani ambaye anamwita Yesu ni Bwana? Ambaye anasema Yesu ni Bwana wangu? Mkono juu. Sitaki mtu ambaye hahitaji Yesu Bwana. Nataka kumuona yule ambaye anaita Yesu ni Bwana, mkono juu. Wangapi ambaye hawaiti Yesu Bwana? Yesu ni Bwana, mkono juu. Ambaye hawahitaji kwamba Yesu ni Bwana. Hamna. Je, swali, unayafahamu mapenzi ya baba yako au ya Bwana wako huyo Yesu? Wangapi wanajua mapenzi ya Bwana Yesu? Unaweza kunieleza hado kidogo tu? Unaweza kunieleza kidogo tu mapenzi ya Bwana wako Yesu Kristo? Mapenzi yake hasa ni nini?
Kumbe nimeshagundua watu hapa wanataka kwenda mbinguni tu. Wanataka kwenda wapi? Mbinguni tu. Yaani watu hapo wameshaokoka wanataka kwenda wapi? Mbinguni tu. Wangapi wataenda mbinguni? Wanaotaka kwenda mbinguni wangapi?
Wote.
Sasa hivi.
Sasa hivi
Sasa hivi.
Sasa mzee kwa sasa hivi tena.
Mbinguni kubaya kuzuri. Sasa sikilizeni niwaambie ndugu zangu wapendwa. Ukishaokoka, ukishakumpokea Yesu Kristo, tayari jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha nini? Tayari wewe uko registered mbinguni. Usiogope kufa. Kufa ni transfer tu, ni kama vile kuhamishwa. Unatoka Ngokolo unaenda Ndala. Unatoka duniani unaenda paradiso. That's all. Watu ambao wanafahamu hivyo vitu wakati mwingine hawalii sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ameenda pazuri, huo ndio ukweli. Ila tu kwa sababu hapo na ubinadamu kumwona ndugu yako aliyeokoka amekufa, unaweza kulia sana, lakini ukweli ni kwamba nakumbukaga tu kipindi kimoja, kuna ndugu mmoja alifariki hapa, alafu akapelekwa nyumbani kwao, ilikuwa Singida. Watu wamekwenda kwenye basi, kwenye gari, lori hilo lilikuwa na mwili wa marehemu. Walipokaribia wakalia kweli, walipokaribia kwenye ule mji wakalia kweli, wakalia, wakakuta kule wanaosubiri maiti, kwa sababu walikuwa wanajua ameokoka. Akakuta kule wanaimba, wanaimba, wanacheza kwaya, wanaimba, wale wanapiga vigelegele na wananyanyua na vitambaa hivi, wananyanyua na matawi ya miti, wanawapokea. Alafu wanashangaa, mbona sisi tunalia nini, wenzetu kwa wanafurahia. Ikabidi wakaushe, wakajikausha macho, wakanyamaza. Sasa huyu ameshinda, ameenda kwa Baba. Kumbe sasa tunaliaje kama wapagani? Mungu atusaidie sana kwa kweli. Hilo eneo pale pia tupite. Bwana asifiwe sana. Mtu akishaokoka maana yake ni kwamba tayari anakwenda wapi? Mbinguni. Kwa minzi zozote, kwa hali yoyote. Inawezekana kidunia unaona ni tishio. Ndio maana hata wale waliokuwa wanachinjwa au wanakatwa, akina Petro walipokuwa wanasulubishwa wanakufa, walikuwa hawaogopi kwa sababu wanajua wanatransferiwa tu, wanatoka hapo wanaenda hapo. Sasa unaogopa kitu gani? Maana hii ndio yani kuja kwetu kanisani kila siku kujifunza maneno ya Mungu, target yetu kubwa ni kufikia ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ni kuboreshwa ili tuweze kuishi na Mungu milele. Ndio maana yake. Sasa kama tunaboreshwa tuingie mbinguni milele, tuende mbinguni milele, tukaishi na yeye milele, kuna shida iko wapi? Hakuna shida. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuwepo kwetu tuko hai hapa, kuna mambo ambayo Yesu anataka tuyafanye, huyo Bwana wetu. Kabisa nawaambia, kila alichokiijia yeye duniani hapa, mnanielewa ninavyozungumza? Anataka hicho hicho kitu kiendelee. Hicho hicho kitu kiendelee. Ndio maana katika Yohana sura ya 17 Yohana 17 anasema hivi, mstari wa 18. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, huyu ni Bwana Yesu anamwimba baba yake. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Nami vivyo hivyo wewe ulinituma mimi ulimwenguni, nilikuwa natoka mbinguni, lakini sasa hawa wako duniani, niliwakuta hapa, nikakaa nao, nimemaliza kazi yangu, na mimi nawatuma hawa hawa waende ulimwenguni. Kwa hiyo kazi yetu haina tofauti na kazi ya Yesu. Mnanielewa? Kazi yetu haina tofauti na kazi ya Yesu. Jukumu lile ambalo Yesu alitolewa aje hapa duniani, hilo hilo na sisi ndio tunatoa. Haleluya. Na kazi ya tena hapo, nenda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Sura ile ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 nafikiri. Mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu nini? Pendo. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao nani? Tumeambiwa na yule kijana mgeni kutoka Musoma, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kilicho kila mtu amwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo alitolewa akaja ulimwenguni ili sisi tusipotee. Tumepatikana. Na sisi pia tunatakiwa tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Ndio maana nimekuambia kwamba kazi ile aliyotumwa Yesu na baba yake, na sisi ndio ambaye ametutuma sisi kwa watu. Wewe ambao umepatikana, sasa leo utakwepea wapi? Habari ya mbinguni umekwisha kuwepo tayari huko mbinguni, wala usibabaike. Habari ya kwenda mbinguni ni tayari, jina lako lipo kule, unasubiri tu siku ya kuondoka hapa duniani. Jamani, mnanielewa ninapozungumza?
Amina.
Unasubiri siku ukiondoka hapo uko register
na umekaa mwaminifu mtakatifu, basi siku ile unaenda mbinguni, unakufa unaenda mbinguni, au parapande kilia unanyakuliwa unaenda mbinguni, hakuna maswali. Lakini kipindi kile kabla hujaondoka kwenda mawinguni au kwenda mbinguni, ni nini ambacho unatakiwa kufanya ili na wewe baadaye ifikie kama Yesu alivyosema kwamba imekwisha. Yesu alimaliza kazi yake pale, akasema imekwisha, akakata roho pale msalabani. Paulo akasema kwamba imani nimeilinda, mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Akafungwa gerezani, akafa, akachukuliwa kwenda kusulubishwa, akafa. Kila mtu anamaliza kwa wakati wake. Haleluya. Unasubiri nini kuchangamka ili ulifanye kusudi la Mungu, kuyafanya mapenzi yake, uifanye kazi ya Mungu? Sasa aidha unapokaa hivi unasubiri heshima au unasubiri aibu. Maana Biblia inasema hivi, nasoma tu maandiko kidogo kidogo hapa, maandiko kidogo kidogo, sura ya 12 ya Yohana, Yohana 12, Yohana sura 12 mstari wa 26. Biblia inasema hivi, mtu akifanya nini? Mtu akifanya nini? Huyo ni maneno ya nani haya anatamka? Yesu huyu ambao umesema ni Bwana wako wewe. Maana mliinua mikono wote hapo mnasema Yesu ni Bwana wangu. Okay. Yesu huyo anasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia nini kitafanyika?
Baba atamheshimu. Sasa subiria heshima kama utamtumikia Mungu. Kama utumikii, subiri aibu. Unasubiria nini? Mwambie jirani yako unasubiria nini? Unasubiri kitu gani wakati umeshaokoka? Yaani wakati mwingine tumekaa kama vile kuku ambao tunakula pumba tu lakini hatutagi mayai. Kuku wale unafikiri watafanywaje? Kuna mtu anaenda kununua kuku interchick, kuku wa mayai, kuku wa mayai, wananunuliwa pale, wanakuja eti mzee Kimati, wale kuku ambao watagagi mayai unawafanyaje? Kimati anafuga kuku. Ukienda kwenye banda la mzee huyu, mwe mnatembea basi vijana, vijana mwe mnatembea. Sio unakaa mjini, unajua bwana mimi sina kazi, sina ajira. Sina ajira. Mwe mnafanya nini? Mwe mnatembelea watu hawa. Tunaona wazee hapa wanafanya shughuli gani? Nenda kawatembelee watu wengine. Watembelee wapendwa ambao wanajishughulisha wakati mwingine. Nenda unakuta watu wanachakarika kweli kweli. Nenda kwa mzee Kimati. Nenda kwa mama Nyerere pale. Unakuta mama saizi amefunga kitambaa pale. Nenda kwenye ofisi yake ujue nini kinaendelea. Mnanielewa ninavyozungumza? Nendeni kwenye matuo ya kazi ya watu, mtembeleane muone. Amen. Huyu mzee amefuga manguruwe. Sasa anaenda kuuza fuso 2. Ana kuku zaidi ya 1000. Bata mzinga zaidi sijui mia ngapi. Kanga hawa kanga wale wa porini wale sijui wako mamia mangapi. Na anajua wako hapo. Kuna incubation machine pale ambayo inatotolesha mayai ya kanga. Asi yule kijana wa Dar es Salaam akupigia simu, mzigo wake anataka. Kuna kijana mmoja alikwenda kutembelea hapo kwake wa Dar es Salaam, alikuja hapo mwezi wa 12, nikampeleka, akaenda pale akachukua mayai ya kanga, mayai ya bata mzinga, ameshatotolesha kule, ameshakuwa makuku makubwa, makanga makubwa na bata mzinga, amemwagiza tena mayai mengine. Sisi tunaliwa mchwa hapa. Mnanielewa? Tembelea. Kuku asiyetaga mayai atachinjwa, ataliwa. Sasa kama tutakuwepo kanisani pasipo kuwajibika, kama Yesu alivyosema kwamba hivi, kama ulivyonituma mimi Bwana nikaja, na mimi nawatuma wao waende. Na tumesoma hapa kwamba kama yeye alivyoutoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi pia tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Hiyo ni simple equation, ni hesabu nzuri tu ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Amen. Kama ulivyozaliwa wewe, na wewe lazima ufanye nini? Uzae. Si ndivyo ilivyo wapendwa? Hujawahi kuona mzazi anakuambia wewe kijana, mbona huoi, na matatizo gani? Nani alishawahi kuambiwa hivyo? Wameinua wawili tu. Kijana anakuwa tu kidevu kinaendelea tu kinachomoka. Vipi bwana, mbona uchangamki? Nataka wajukuu hapa. Naanza kuaziwa. Unaonekana hauleti faida. Unasikia nyewe vijana kina Joshua. Na wewe Mkudu unanitazama utavyotaka kunipiga manati. Bwana asifiwe sana. Kama tumeshuhudiwa, tumeokoka tu kanisa na tunaifahamu kweli, kwa nini na wewe usiende? Unasubiria kitu gani? Unasubiria kitu gani? Unasubiria aibu? Kama huyu jamaa aliyeambiwa na Yesu, Yesu alitoa mfano katika Mathayo sura 20 na angalia hapa, nafikiri sura 25.
Pameandikwa talanta 5, 2 na 1. Ni Mathayo ngapi? 25 ngapi? Mathayo 25 mstari wa 14. Sina muda wa kusoma yote hayo. Lakini yule aliyepewa 5 alizalisha 5 zingine, akapewa sifa, akaheshimiwa sana. Yule aliyezalisha 2 zingine zikawa 4, akapewa sifa kubwa. Yule aliyepewa 1 hakuzalisha, akaitunza ile ile. Matokeo yake ni haya. Tuanzie pale mstari wa 20, Mathayo 25:20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akisema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Yaani hakuzalisha chochote, ameutunza tu wokovu. Ni kama vile mtu ambaye ameutunza tu wokovu wake tangu alipoambiwa ukimwamini Yesu Kristo, tubu dhambi zako, usitende dhambi tena, akatunza tu wokovu wake, hatendi dhambi tena. Kweli ni mwaminifu, hajaenda kufanya dhambi yoyote, amekaa tu. Kwa hiyo anamrudishia Yesu wokovu peke yake usio na faida. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa nini mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata ileo yangu na faida yake angalau kidogo. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Akaongezewa zikawa 11. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na nini. Ni aibu hiyo. Umeokoka siku nyingi uko kanisani, unaenda kutupa kwenye giza. What for? Kama Mungu angekuwa anakutaka uende haraka, angekuambatanisha na yule mwizi msalabani. Yesu, nikumbuke leo katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini, utakuwa pamoja nami peponi leo. Hakuwa na nafasi ya kutoka pale kwenye misumari, alitolewa pale akiwa maiti akazikwa. Lakini roho yake ilienda pamoja na Yesu akawa peponi. Na kama Yesu alitaka uende mbinguni hivyo, siku ile unaongozwa tu sala ya toba, hapo hapo ungekufa. Hapo hapo ungekufa, ungekata roho ili uende mbinguni. Lakini hazifaa, bado unaishi. Mungu anataka kukutumia. Una talanta 5 hujazifanyia kazi. Una talanta 2 hujazifanyia kazi. Una talanta 1 hujaizalisha, hujaifanyia kazi. Na huku unasubiri kwenda mbinguni, utaweza kupata aibu. Lakini yule atakayetumika, Biblia tumesoma hapa kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Utakuwa na heshima kubwa. Maana mahali alipo Yesu ndipo na wewe utakapokuwepo. Ninajua hili sio fundisho la mara ya kwanza hapa kwako, ni mara nyingi tu, lakini labda hukulielewa. Sasa nataka nikueleweshe, alafu ujiambie, hivi nasubiri nini? Nasubiri nini? Hakuna gharama yoyote. Yale maneno tu ambayo unaweza kuyaongea kirahisi kwa mtu mwingine, yale unayofurahia Yanga, Simba, unafurahia vitu tu vya kawaida, yale maneno ukiyageuza tu kamwambia mtu maneno ya Mungu, tayari analeta uzima. Mtu akisikia akiokoka, unapata heshima kwa Mungu na umemwokoa yule mtu. Sijui tunawaza nini? Sijui tunawaza nini? Sielewi.
Au sometimes tumeshakuwa tu watu wa dini. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Mungu sasa anaokoa kuliko unavyofikiria. Huu ndio wakati wa kuokoa Mungu. Ukigusa tu kidogo mtu anaokoka. Ukigusa tu kidogo mtu anaona, mtu mradi tu neno liwepo. Malaika hawaruhusiwi kuhubiri maana hawajapewa hiyo mandate. Sisi ndio tumetumwa na Yesu, lakini tumenyamaza kimya. Ukigusa tu watu wanaona, hata kama hata sema saa hiyo, lakini kesho watakuja, atamwendea Yesu, atamuokoa. Fanya tu. Mtaweka mikono juu wagonjwa watapata. Fanya tu, utaona tu, maana wewe huponya, aliyesema ni yeye. Weka tu mkono kwa jina la Yesu, uwe mzima, ondoa. Mtu anapona, wala sio juhudi yako, wala sio aibu yako, maana aliyesema asipopona ni aibu yake yeye. Sasa unaogopa kitu gani? Sijui mnanielewa wapendwa? Wala sio aibu asipopona, kwani wewe ni daktari? Mimi ni mtumwa, nimetumwa niweke mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Sasa nimeweka, sasa asipopata afya, kwani ni juu yangu? Niliambiwa sio juu yangu, ni yeye. Ndio maana wapendwa, usiogope hata kuombea maiti ifufuke. Usiogope. Si imeandikwa? Bwana asifiwe sana. Hubirini habari za ufalme wa mbinguni, fufueni wafu, toeni pepo, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Hallelujah. That's not your business, isipokuwa tu Mungu ndiye amesema, umeagizwa. Wala usiogope, hakuna mtu atakaye kucheka hata siku moja. Apone asipone, hiyo sio business yako. Wewe fanya tu. Na hata kama akipona, wala sio utukufu wako, ni wa kwake yeye. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa Dodoma pale, kaombea mtoto amefariki. Mtoto sijui wa jirani nani, kuna mshirika mmoja tunasali naye wa ndugu yake amefariki. Kaitwa pale, mchungaji, kuna mshirika, kuna mtoto wa ndugu yangu amefariki. Tukaenda pale, katoto kadogo kana miaka kama 5-6, kachangamfu kweli, kanaitwa Junior, kazuri ka kijana, kaliniuma sana. Sema Mungu, huyu mtoto utamfufua. Bwana asifiwe sana. Nikaomba, nikawaambia watu imeandikwa, nikasoma kwenye maandiko, nikafungua pale pale panaposema. Bwana asifiwe sana. Pale panapozungumza, wala usiogope watu, hao watu tu. Mstari wa Mathayo sura ya 10, mstari ule wa mstari wa 7. Mathayo 10:7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanya nini? Hiyo ndio main point. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Toeni pepo, mmepata bure, toeni nini? Full stop. Achana na manabii ambao ili ukitaka kwenda kuombewa wanataka hela. Hao ni wezi. Hata hapo wengi mmeshakimbia kwenda kule, mnatoa pesa, mnaenda kuombewa matatizo na bado mnayo, wala hajawahi kuondoka. Mnaenda kwa wezi. Hiki kipawa kipo kwa Mungu cha bure, umepewa bure, toeni nini? Hata kama kipona, hata kama kifufuka, hiyo ni bure. Wala huwezi kudai pesa yoyote. Wala ukipewa pesa pale baada ya kumwombea kapona au kafufuka, wala usikubali. Ukikubali ule ugonjwa unakurudia wewe hapo hapo. Ukikubali kupokea hiyo hela unakurudia hapo wewe. Kama ile ukoma wa Naaman. Naaman au Hamani? Naaman. Elisha akakataa kupokea fedha, Gehazi akaifuata fedha akaenda kuichukua. Elisha akaona, akaambia ukoma wa Naamani utakurudia wewe na ukoo wako. Na akapata ukoma. Mtumishi wa Mungu huyo. Usikubali kupokea pesa baada ya kufanya muujiza Mungu amekutumia. Achana na hiyo kitu pale. Bwana asifiwe sana. Mwambie katoe sadaka kanisani. Kama ataenda huwa anasali kule, acha atoe kule. Kama atasema atakuja kusali kanisani kwenu, basi sawa, aje atoe sadaka wapi? Hapo kanisani. Sio upokee. Yule mtoto tukamwombea. Wakati tunamwombea pale, Bwana asifiwe sana, na watu huku nje wanatamani, yani wanatamani yule mtoto afufuke. Kumbe Bwana, watu hawataki kifo. Mnanielewa ninavyozungumza? Ambaye anataka kifo labda ni yule aliyemloga. Lakini watu wanatamani mtu afufuke huyu. Kwa nini? Wakati tunaomba huku tunaomba, na watu wengine wakaanza kuomba kule, wale waliokuja kuja pale wengine, Mungu Baba msaidie huyu mtoto afufuke. Na mimi nimekaza hapo naomba. Kumbe kuna mtu mmoja katikati ya kanisa letu pale Dodoma, mama moja hivi akasikia Roho Mtakatifu anamwambia hivi, nenda kamuinue mtoto atafufuka. Unanielewa? Akasikia sauti, nenda kamuinue mtoto atafufuka, atafungua macho, atasema. Akawa anaogopa, asipofufukaje? Asipofufukaje? That's not your business. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ndio maana nilikuwa nasema siku moja Mungu atusaidie tuje tufundishane habari za kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Akaogopa. Sasa mimi niko pale karibu na ule mwili, ninaweka pale mkono wangu na wapendwa wamenizunguka hapa wa kanisani. Akawa naogopa, lakini amesikia sauti. Baadaye nikaomba, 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 tukaomba, tukaomba. Basi nikasema basi imetosha. Kama Mungu anataka kumfufua atamfufua tu, labda ni mapenzi yake, tuyache. Lakini yeye ndiye aliyesema fufueni nini? Wafu. Kwa nini unaogopa? Ndio maana hapa kila mtu ana karama yake. Kuna wengine wamepewa kipawa fulani na karama fulani tofauti na mwingine. Mnanielewa ninavyozungumza? Unaweza kupewa kipawa au karama ambaye hata mchungaji wako hana. Niliwaambia kuna siku moja tulikuwa tunakemea pepo pale Town School zamani. Tumekazana kukemea pepo kwa binti yule, halitoki mpaka majasho yametoka, tunabaki tunatazamana. Kuna kabinti kadogo tu kameokoka sio muda mrefu, tena mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani alikuwa anaishi kwa mama Mlebia. Kakatoka kule, kakaja, kakasema hebu pisheni pisheni. Kakaweka mkono, toka. Pepo lilitoka mkuku hujawahi ona. Sisi tukashangaa tu. Mnanielewa ninavyozungumza? Tukashangaa. Unajua wapendwa, kuna faculties. Ndio maana hapo ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Tatizo hamna Biblia, mnanitazama tu. Ndio maana mkirudi mnakuja tu Jumatano, hamna hata mahali mna kuandika, hata mwendi kujisomea, hata mwendi kupractice. Nikiwaambia mnaniangalia tu. Yaani hamna hata mzigo wa kuchukua hatua yoyote kupractice ya maneno. Sura ya 12 mstari wa 4. Mnataka kuniambia Paulo, eti Paulo, Chilwa na Regina hamna, wewe Regina huna Biblia? Na wewe hapa wewe Keflin, na wewe aibu na iwapate. Mna simu kubwa kubwa mnashindwa kununua Biblia 20,000 kweli? Kweli?
12:4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni ngapi? Ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za. Ziko karama nyingi, ndio maana kitwa za, sio ya kuponya, za. Ni kama vile ukienda pale Mwawaza au ukienda hospitalini pale, kuna madaktari wa aina mbalimbali za magonjwa. Wengine wa mifupa tu, wengine wa meno tu, wengine wa macho tu, wengine magonjwa ya watoto tu, wengine magonjwa ya kina mama tu, wengine aina, kila aina, macho, sijui vitu gani. Unakuta kila mtu pale ni madaktari wote, lakini kila mtu ana faculty yake, ana kitengo chake. Hata katika karama za kuponya ni nyingi. Unaweza kujikuta kwamba mwingine ana karama ya aina fulani ya uponyaji, akiweka mkono juu ya mtu mwenye matatizo ya aina fulani, siku zote anapona haraka kuliko mtu mwingine. Sasa hatufanyi hayo, hata hujui wewe ni nani. Maana katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya Mungu kila mtu ana kazi yake. Umejazwa Roho Mtakatifu, kila mtu ana kitengo chake kupitia Roho Mtakatifu. Usifikiri tu ni mchungaji tu na wazee wa kanisa sijui na mashema. Hapana, kila mtu. Ndio maana tumesema hapa kila mtu hupewa Roho, hupewa kwa kufaidiana, ili sisi tufaidi pia kipawa chako ulicho nacho, ulichopewa na Roho Mtakatifu. Mwingine hana. Unaweza kukuta kwamba labda Kefleni hapa yeye ana upako tu wa Roho Mtakatifu umempa kuponywa labda malaria. Aliponiombea tu yule dada, yani malaria ikaisha. Wengine watakunywa dawa mpaka dozi ishe na anaongeza nyingine. Mnanielewa waliozungumza? Mwingine labda tumbo ambalo halizai, akiweka mkono hivi, mwakani kipindi kama hiki utapata mtoto. Unashangaa. Sasa wewe utajuaje una nini? Mwingine labda magonjwa magumu, labda kisukari, mwingine labda BP, mwingine labda nini. Yaani haya yameandikwa hapa sio kujaza kitabu kama alivyokuwa anasema Ngobai, sio kujaza Biblia. Haya yameandikwa yawe practiced, yafanyiwe mazoezi na wanani na waumini ambao mnaamini neno. Sasa nyie mnaamini nini? Wewe mniambie nyie mnaamini nini? Neno ndio hili. Au nyie mnaaminigi nini? Sasa kama ni hili sasa si ndio tufanye? Fanya. Haleluya. Waumini fanya. Ndio maana kuna matatizo mengi ndani ya watu kwa sababu hawatekelezi majukumu yao. Unajua mtu ukiwa kazini, kama uko busy na kazi hakuna umbea, si ndio? Kama uko busy na kazi utakaa saa ngapi ufanye umbea? Sasa huna kazi, pere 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 pere. Ukiwa na kazi unawaza, yule mtu nilimwombea amepona, ngoja niende kwa mwingine, au nasikia tena hii adui imemrudia. Maana lazima ufahamu pia, mtu kama aliponywa baadaye ikarudi hiyo hali, ni kwa nini? Lazima usikuti humo ndani, unaenda ndani zaidi. Kwa nini namrudia hiyo hali? Unaenda kwenye maandiko. Pepo likimtoka mtu akirudia njia zake mbaya, linarudi mara ngapi? Mara 7. Lazima ujue, unamfundisha, unakuwa pia mwalimu wa kumwelekeza yule mtu. Au jaribu linapompata mtu, shetani akiondoka pale, akishindwa mara ya kwanza atarudi tena baadaye, kama vile alivyo Yesu alivyomshinda shetani, lakini baadaye tena adui akarudi. Na alimshinda kwa nini? Kwa neno. Unafikiria wapendwa, vitabu hiki kitabu ni cha bure? Hapa ni utajiri wa ajabu, hapa ni silaha za ajabu, hapa ni uzima wa milele. Mzee Miki alituambia hivi, Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, kasome Injili ya Marko. Nakupa homework sasa. Chukua, nenda kasome Marko peke yake kuanzia mwanzo sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Kasome pia na Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Hakuna mtu kule anakaa bure Mauritius. Hakuna mtu anakaa bure. Kila mtu yuko kazini anatafuta watu waokoke. Kwa staili mbalimbali, kwa mbinu mbalimbali, kila mtu yuko kazini. Usiseme mimi ni mwimbaji tunakuja tu kuimba kanisani ndio nafanya kazi huduma. Bado wewe ni Mkristo, lazima pia utafute watu waokoke. Kuimba hata kila mtu hapa anaweza kuimba, si ndio? Uweze kusema mimi ni intercessor, kwa hiyo mimi naombea tu watu, sitaki kwenda kushuhudia. Kila mtu anaomba hapa, kwani hujui kuombea chakula? Kila mtu anaomba tu. Lazima utoke pia kwenda kuwatafuta watu waliopotea. Ile inatofautiana karama, inatofautiana kipawa. Mwingine atazaa 100, mwingine 60, mwingine ngapi? 30. Mwingine mwinjilisti atahubiri watu wengi, maelfu wanaokoka, lakini mwingine atahubiri vijiweni tu kidogo, watu 5, 10. Mwingine ataenda kuhubiri maeneo maeneo, mikutano midogo midogo, watu 30, 40. Ndio maana ukaambia katika udongo mzuri likianguka lile neno, mwingine 30, mwingine 60, mwingine 100. Lakini at least umezaa. Bwana asifiwe sana. Unasubiri nini? Hebu mwambie jirani yako unasubiri nini? Mbona umekuwa empowered, umeokoka, sawa. Mungu anakuheshimu kabisa kwamba umefanyika kuwa mwana. Jamani, Yohana sura ya kwanza. Una sifa zote, huna tofauti na Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Yohana 1:12. Bali nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wewe unaliamini jina la Yesu wapendwa? Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa nani? Tayari umeshakuwa mtoto wa Mungu kama Yesu tu. Ndio maana akasema kwamba kama ulivyonituma mimi Baba ulimwenguni, na mimi nawatuma wao. Kwa hiyo kategori ile sifa za Yesu ndio sifa zako. Ndio maana akasema nimewapa mamlaka, na Roho Mtakatifu akatuwekea, akaturecharge, akatuwekea Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa kwa nini tusione ile hali? Jamani, hivi hapa napiga gitaa eti? Bwana asifiwe sana. Sasa kama haya ndio maneno na ndio tunayaamini, haya ndio maneno tunayofanya nini? Tunayoamini. Sisi waumini tunatakiwa kuamini neno, na ndio hili. Lazima uamini hivi kwamba nimeshakuwa mtoto wa Mungu kwa sababu nimempokea. Swali, wangapi mpokea Yesu hapa? Maana kuna kumwamini pia kuna kumpokea. Wengine wanamwamini Yesu Kristo bado hawajampokea. Ndio hao wanaenda makanisani wanarudi, pombe, sigara, vitu gani, uvivu, ndio kama hivi. Wengine hawanywi pombe kama wanamwamini tu, wanamwamini tu. Hiyo ni stage nyingine. Lakini kuna kumpokea. Hiyo ni hatua nyingine. Lakini pia kuna kutekeleza kila alichokuambia huyu uliyempokea. Hiyo pia ni stage nyingine. Kwa hiyo kumjua Mungu is just not a matter of knowing Bible. Sio tu tatizo la kujua Biblia tu kwamba nafahamu Biblia, maandiko yanasema hivi. Ni utekelezaji wa yale ambayo umeyasoma. Maana huwezi kutenganisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe, neno la Kristo na Kristo mwenyewe. Kwa maneno mengine, unajua Yesu yuko kwenye fomu nyingi. Yesu ni roho, kama alivyokuwa anaeleza mzee Ngobai hapa, ni roho, wala huwezi kumchora picha sijui yukoje. Lakini Yesu ni mtu akazaliwa mwanadamu, Akawa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu kabisa. Anatumwa kwenda kununua sukari dukani, Emanueli, Yesu Kristo, na mama yake Mariamu. Lakini ni Mungu yuko duniani. Lakini ni waajabu huyu Mungu. Akafa akafufuka. Akamtokea Yohana, ambaye Yohana alikuwa amezoea kukaa kifuani mwake. Leo anamwona ni mtu wa ajabu, akaanguka akafa, akazimia. Macho kama mwali wa moto, nywele nyeupe, anang'aa mno. Lakini huyu alizaliwa na Mariamu. Hasa huyu ndiyo ambaye anasema kwamba ametupa maagizo, enendeni ulimwenguni mote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ndiyo mission yake kubwa. Yaani hiyo ndio mzigo wake mkubwa alionayo juu ya watu. Sasa ametupa na sisi, ametushirikisha tufanye kazi yake. Ndio maana utaheshimiwa kama vile yeye alivyoheshimiwa, na sisi pia tutaheshimiwa kama yeye. Ujapopitia katika mambo magumu wakati mwingine, lakini bado utakuwa respected kama Mungu alivyomrespect yeye Yesu. Kama alivyoutoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi pia tuutoe uhai wetu kwa ajili ya wale ndugu. Nafikiri tumesoma yale maandiko. Wapendwa, uko hapa si kwamba uko kwa bahati mbaya. Nitaka nikwambie leo, uko hapa umechaguliwa kwa makini, kama vile mkulima anavyochagua mbegu akapande shambani. Yale mahindi ambayo unayachagua siku hizi bwana, siku hizi ndio kuna matatizo. Siku hizi tabia ya nchi imeshabadilika. Ukitaka kwenda kupanda lazima uende wapi? Kununua kwenye maduka. Yaani siku hizi dunia imekaa kushoto kweli kweli yani. Hizi ndio siku za mwisho hizi. Dunia imeshakaa kushoto kuliko unavyofikiria. Zamani sisi wakati wetu tulikuwa tunalima mahindi yale marefu. Mama anatuambia yale mahindi makubwa makubwa yanakwenda kukaa kwenye moshi. Yanakaa kwa mbali, hakuna mdudu atakayeyabungua. Mahindi yale ndio mbegu za mwaka ujao. Yamechaguliwa purposely kwa ajili ya mbegu. Hatuyali. Hata kama kuna njaa tunakwenda kuhemea kwingine, lakini yale tunasubiri mvua ikinyesha yafanye nini? Yapandwe. Sio sasa hivi tu mkitaka kupanda mahindi unaenda Sidiko. Nipe kagilili sijui namba ngapi. Wewe ndio unaifahamu Kimati. Sijui pundamilia, sijui vitu gani. Na ukijifanya kuweka mahindi alafu uje yapande mwaka ujao, ukiyatunza vizuri, ukipanda hayaoti. Dunia imeshaingiliwa. Dunia imeshaingiliwa hapa, nikwambie. Kwa hiyo wewe kuwepo hapa manake ni kwamba umechaguliwa kwa makini. Kwani wale ambao wako kule si watu, si ni watu tu kama wewe na mimi. Jamaa, hivi mnanielewa ninavyozungumza? Hebu angalia Warumi. Warumi sura ya 8. Unless otherwise, labda wewe ni wakala umetumwa kutoka kuzimu. Wale anyway, wewe hujachaguliwa, umechaguliwa kutoka kuzimu kuja kutupeleleza hapa. Labda iwe hivyo. Lakini kama umekuja kabisa kuokoka, wewe umeshachaguliwa. Warumi 8 mstari wa 29. Au tuanzie 28. Nasi twajua kuwa katika mambo mangapi? Yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wangapi? Sasa hebu niambie vitu kama hivi. Hivi vyote vinakuandama wewe na mimi. Hebu jua ukweli huu, alafu wajibika uone kama Mungu atakuacha. Jua ukweli huu alafu anza kuwajibika. Acha kutazama mwili wako. Acha kutazama matokeo ya kuwepo kwako hapa duniani ya kimwili. Aya, ni kuongezea na ile andiko hapa katika Yohana sura ya 15. Yohana 15 mstari wa 16. Anasema hivi, si nini? Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo tumechaguliwa kama yale mahindi, mbegu bora, alafu tukipandwa tuzae. Hii kazi yote ameifanya. Kwani rafiki zako wengine waliowaacha kule si bado walevi mpaka leo? Wengine bado makahaba mpaka leo umewaacha, wanakushangaa tu umeokoka. Bwana asifiwe sana. Wengine walikuwa majambazi, umewaacha kule, matapeli umewaacha kule, umeondoka huko. Kwa hiyo ina maana kwamba umechaguliwa rasmi ili uweze kuifanya kazi ya Mungu. Tangu siku ulipoongoza sala ya toba mpaka leo, siku hizi zote hapa ulitakiwa uwe umeshazaa, pate heshima. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama hatutapata heshima tutapata aibu. Kweli unaweza kuutunza wokovu wako, lakini itakuwa aibu, maana huna kitu cha kupresent mbele za Mungu. Lakini kama ukiyafanya mapenzi ya Mungu, Baba atakuheshimu. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Karibu katika furaha ya Bwana wako, maana nilikupa talanta 5, umeongeza 5 zingine. Karibu katika furaha ya Bwana wako. Nilikupa 2, umezalisha 2. Karibu katika furaha ya Bwana wako. Yule aliyepewa 1, badala ya kusema 2, karibu katika furaha ya Bwana wako. Wewe ni mbaya mlegevu, mtumwa mbaya mlegevu. Wote hapa tunajua mapenzi ya Baba yetu, si ndio? Haleluya. Tumepewa mamlaka, yaani nyenzo zote tumepewa. Nyenzo zote tumepewa. Tunasubiria nini? Sehemu nyingine anasema, tazama nimepa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala kuna kitakachowadhuru. Tumeshapewa amri ya kusonga mbele kufanya kazi ya Mungu. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zafuatana hao waaminio. Biblia inasema kwamba na walipokwenda ishara zilionekana katikati yao. Hebu angalia pale katika Injili ya Marko, napokwenda kumalizia hapo kidogo. Unajua, nilitegemea watu wanaosikilizaga hapa wasingepaswa kwenda kutoa hela kwa manabii na kununua mafuta na chumvi za upako na maji ya upako. Ninashangaa, hivi ninyi mnaaminigi nini? Injili ya Marko sura 16 mstari wa 15 anasema hivi, akawaambia, huyu ni nani anayewaambia? Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao, yani hawa watu, nao wale wakatoka, wakaanza kucheza draft, wakaanza kucheza karata, wakaanza kucheza pool, wakaanza kusikiliza Yanga na Simba. Nao wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja na nani?
Nao kwa nini? Kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hao watu sio mitume, hao watu ni wale waliomwamini nani? Yesu Kristo. Sasa siku ile tulipomaliza kumwombea yule mtoto hakufufuka. Tulipotoka pale wameshachukua ule mwili kupeleka kwao. Mama mmoja akamwambia, mchungaji, tunaomba Mungu anisamehe. Yaani najisikia hukumu kweli moyoni, najisikia hukumu. Nini? Naomba niombee tu mchungaji, najisikia vibaya. Tunaenda kuzika huyo mtoto. Yaani Roho Mtakatifu aliniambia kabisa kamshike yule mtoto ulipokuwa naye pale, ningemnyanyua hivi angefufuka, lakini nikaogopa. Nikataka nimtandike makofi. Hivi unanielewa ninavyozungumza? Yaani niliumia. Nasema mama, wewe ungefanya tu kwa sababu tayari kweli angefufuka. Ana haki ya kuishi, hajafika miaka 70. Labda mtu akifika miaka 70 huko na kuendelea, yule hata akifa ni halali tu, maana Biblia inasema kwamba tumepewa miaka 70 tukiwa na nguvu ni ngapi? Hata akifa sawa, tutufukie hata tusipoomba. Lakini potential person kama huyu bado mtu anahitajika. Kwa nini tusimuombee afufuke ili aweze kuletea taifa faida, kanisa faida, familia baraka? Inawezekana tulizika pale waziri mkuu, hatujui. Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Au tulizika mtumishi mmoja mkubwa sana wa Mungu, hatujui. Wakati mwingine kuna vitu vingine vimeandikwa kwenye Biblia huko mwishoni vinasema hivi, na waoga na wasioamini sehemu yao ni wapi? Waoga, waoga, watu wanaoogopa. Niliogopa watu wasipofufuka. Kwani hiyo ni kazi yako? Unaogopa watu watakufanya nini? Hawa watu wanaowaogopa hawana hata corridor ya kukupeleka mbinguni. Unaogopa wa kazi gani? Hawana hata veranda ya kukuweza. Umekuja mbinguni, kaa hapa. Hamna. Unaogopa watu watakusaidia nini? Kuna watu wengine wanaogopa watu, hata kama ni kutubu tu hapa, njoo hapa mbele utubu, watu wanaogopa. Natazama watu huko, hawa hawakupeleki mbinguni hata huyu, hata mmoja. We kama unasikia kabisa ujumbe umesema nenda tubu, toka. Hawa watu hawana msaada wowote. Tena ukitoka ndio watakuombea zaidi. Jamani, kumbe huyu amekwenda kutubu, basi Mungu msaidie Bwana, watakuombea. Sio unaogopa watu. Shetani huwa ana create hofu mbele za watu kushuhudia. Hasa nitakwenda pale kusimama sokoni, watanielewaje? Watakuelewaje? Watakuelewa na uhubiri neno la Mungu. Sasa nikienda pale kijiweni pale watanielewa. Watakuelewaje? Hubiri tu utaona. Watakuelewaje? Tena wengine wanasubiria. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa binti moja wa kifalme Saudi Arabia, princess. Mpendwa, alishuhudiwa kwa namna pekee sana. Yaani huwa na mabodyguard wakati wote, kila mahali akienda na mabodyguard. Hasa kule chuoni anasoma university. Kumbe akajikuta anasoma na mtu ambaye ni Mkristo wa siri. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie kitu. Sasa hivi watu katika nchi zile ambazo sio za Kikristo wanazokatazwa hata kuonekana na Biblia wanaokoka kuliko kawaida. Nikuambie leo. Alafu kule hawana dini. Kwa mfano kama sisi Sayuni, TAG, EAGT, FPCT, kule hamna. Kuna secret meetings, kuna mikutano ya siri. Haijalishi ni, yani hakuna dini, lakini unampenda, na wale watu wako serious. Wanampenda Mungu kuliko kawaida, wako tayari kufa. Yule binti akashuhudiwa tu kiaina fulani hivi. Alikuwa na matatizo, akaambiwa tu, have you tried Jesus?
To that kind of your problem? Umeshamjaribu Yesu? Isa sijui nini na nini. Isa mimi namfahamu nabii tu. Nenda kajaribu tu. Akaenda nyumbani kwenye chumba chake akaomba, kama Yesu kweli wewe upo, jitokeze kwangu. Kama upo, jitokeze kwangu nikuone, alafu nitatulie hili tatizo. Haikuchukua muda, chumba kikajaa nuru ya pekee ya ajabu. Image ya mtu ikatokea pale, alafu amejaa upendo na huruma. Akasema sijawahi kuona kitu kama hicho. Huyo mwanamume aliyejitokeza pale anang'aa, alafu he is a loving person, ni mtu mwenye upendo wa ajabu, alafu ana huruma mno. Akanamwambia, umeniita binti yangu, nimekuja, unataka nini? Akaanza kutetemeka hivi. Kuanzia pale akamwamini Yesu Kristo. Lakini saa 11 anaenda kupiga magoti kule, anaimba. Saa 7 mchana anaenda, saa 10 anaenda. Akawa anafanya vile kwa siri, lakini baadaye anamwita Yesu, ninahitaji hiki na hiki, hiki na hiki. Anapewa instruction. Mnanielewa? Watu wanaokoka. Unajua, ngoja niwaambie, hata tusipohubiri Mungu ana namna yake. Wakati mwingine tunamchekaga Samuel Kengera. Wangapi wanamfahamu Samuel Kengera? Samuel Kengera yule mtu muombeni. Yule mtumishi wa Mungu muombeni yule, nawaambia leo. Yule anaingia katika mazingira magumu ya kushuhudia wale ndugu zetu wa upande wa pili. Mpaka hata kwenye ibada zao anaweka balagashia, anavaa kanzu, afu anaingia, anapiga, anainuka. Anapiga, anainuka. Lakini akaenda kukaa nao kwenye kahawa, anaendelea na maneno ya Mungu. Ana wanafunzi wa siri na anawabatiza usiku baharini. Sisi hapa tunasikiliza Wafilipino wenye move. Siku zingine unajikuta ameenda kule wapi, kule kwa Wahadzabe. Wahadzabe tunawafahamu? Wale primitive people ambao mpaka saa hii bado wanakula nyama, yani hawajui maisha ya kawaida. Sasa watu watapataje injili yao? Anaenda mpaka huko na amevaa mangozi yale ya nyani yale, amevikwa na yeye, ameenda kule na makatambuga, anaenda kule anawinda nao, lakini anawaambia maneno ya Mungu. Anafika maeneo magumu, anaambia mchungaji, hebu ninaomba, nimefungua kanisa mahali fulani mahali fulani, peleka watumishi kule. Ukiwaambia wapendwa hapa, nenda basi hapo. Watu wanataka makanisa ambayo magari yanapaki pale nje, wako huru, mziki mkubwa kama huu. Sema ndio tunataka kule. Wapendwa, tufanye kazi ya Mungu. Yule jamaa anahubiri mpaka Komoro, amefika Komoro na mke wake buibui ile, wanavaa buibui, wanajifanya wafanye biashara, wako sokoni, wana meza pale, wako pale, lakini wanakaa, wanaweza kukata miezi 6 hajasema chochote. Maana unaweza kusema lakini ukauawa. Unakaa miezi 6 mpaka unatengeneza urafiki wa karibu, unamsaidia mtu yule na mambo makubwa anayopata anayokutana nayo, unamsaidia kihali na mali. Bado mnaenda msikitini wote pamoja, mnatoka. Mnaelewa unazungumza? Hasa kaona huyu ni ndugu wa kweli, ni mfanya biashara, kumbe sio mfanya biashara, anatafuta hao watu wamwamini Yesu Kristo. Watamwaminije Yesu? Wewe ni nuru, umemulika wapi giza likaondoka? Mnanielewa wapendwa? Wewe ni nuru, umemulika kwenye giza, limeondoka wapi? Yule ndugu, wakati mwingine ndugu zetu hawamuelewi, lakini mimi namuelewa sana Kengera kuliko wote, kwa sababu alikuwa ni kijana wangu hapa, na alikuwa na seli moja hapa ikafanikiwa, na ilikuwa nimesema kwamba atakayefanikishwa kuweka seli yake na familia kadhaa ataondoka kwenda mkoa wote anaotaka. Ndio akaondoka akasema Mungu ameniambia niende Lindi. Akaenda Lindi, akaenda kupambana katika eneo la wachawi, ndugu zetu hawa watupu, akatoboa. Bwana asifiwe sana. Anyway, sina maana ya kumsifia.
Lakini nataka kuonyesha jinsi ambavyo uelewe wewe uko hapa kwa sababu gani. Leo hii mtu anaweza kuokoka tu, kwa mfano kama binti huyu ameokoka hapa au wameokoka hapa wamerudi baadaye ukawa na tabia zako mbaya, wanakuona kule, kumbe hata pale kanisani kulikuwa na yule dada nimeona ameokoka pale, anaenda kuimba mbele pale anarukaruka, kumbe ni yale yale tu. Fadhali tu mimi nirudie kwenye dini yangu, utakuwa umeshamuua. Ole wake akwazae, atafungiwa jiwe zito, atatupwa kwenye nini? Kwenye kilindi cha bahari. Unamkwaza mtoto mdogo kwa tabia zako ambazo ni mbaya wakati mwingine. Ndugu yangu mpendwa, unasubiri nini? Unasubiri kitu gani saa hii? Uko well equipped, Roho Mtakatifu unaye, mamlaka umepewa, nafasi unayo, na wewe unajua kabisa hii ndio mapenzi ya Mungu, na unajua hizi ni siku za mwisho. Unafahamu fika, wala si mtu wa pembeni. You know everything, unajua kila kitu vizuri. Turudie mstari ule wa mwisho, Luka 12, nimalizie hapo. Haleluya. Au tuanzie 32. Hapa Yesu anawatia moyo, anasema hivi: msiogope enyi nini kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu, wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Haleluya. Msiogope, yatoe maisha yako. Ukiambiwa fedha kwa ajili ya jambo fulani, toa fedha zako. Watu wanauza. Ndio maana kanisa la kwanza lilikuwa linajiuliza hao jamaa wamekatwa vichwa nini? Lakini kweli ni kwamba walikuwa wanaona hii kitu. Wakauza, wakapeleka miguuni pa mitume, kazi ya Mungu iendelee. Mambo makubwa yalifanyika. Lakini leo sisi badala ya kuuza ndio tunanunua, tunaongeza vitu, tunaongeza mavitu, majumba na maviwanja, na huku tunajua ni siku za mwisho. Sasa tusome 47. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala hakuyatenda mapenzi yake, atapigwa ngapi? Sana. Tusimame, alafu kila mmoja amuombe Mungu tu. Kila mmoja amuombe Mungu. Inawezekana maneno yakawa magumu sana au makali sana, lakini Roho Mtakatifu ameruhusu pia yaje kwa staili hiyo, ili siku ile ya mwisho tusiweze kuwa na nafasi ya kujitetea. Labda hata maneno haya yananikabili. Nimeweka maamuzi magumu katika maisha yangu, jinsi ya kumtumikia Mungu. Nina maamuzi magumu mwaka huu 2026. Hata katika utoaji wangu lazima ubadilike mwaka huu 26 kabisa. Hata mtazamo juu ya watu wa Mungu, nina mtazamo tofauti kwa wenye dhambi. Siwezi kuwanyanyapaa siku moja. Kama Yesu alikula na wevi, alikula na makahaba, watu wakamsema, wewe unakula na walevi, unakula na makahaba, manake nini? Anawapenda. Anawapenda. Ni jambo la ajabu kwa kweli. Mungu atusaidie ndugu zangu wapendwa.